Kupata nafasi ya kuwafikia Watanzania kuanzia kwenye vijiji, vitongoji mpaka kwenye nyumba zao. Kwa maana hiyo hakuna malalamiko kwamba kama kuna chama kilikosa nafasi ya kufanya ama kunadi sera zake. Mimi niwapongeze tu chama changu, Chama cha Mapinduzi, kimefanya kampeni vizuri, lakini wapongeze makada mbalimbali waliojitokeza kufanya kampeni wakiongozwa na mtendaji mkuu wetu wa chama, katibu mkuu Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi. Kwa kweli kazi ilikuwa nzuri na kampeni kila mtu aliziona, na tunatarajia sisi tutapata ushindi zaidi ya asilimia 88, si 85.
Okay.
Tunatarajia kupata ushindi zaidi ya asilimia 88 kiujumla, kutokana na kazi nzuri ambayo imefanywa na Rais Samia katika kuwaletea maendeleo, na kwa sababu tunasema hapana kijiji, hapana kitongoji, hapana tarafa wala sehemu ambapo hakuna alama ya maendeleo ya serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan chini ya Chama cha Mapinduzi. Kwa maana hiyo nachotaka kusema kwamba uchaguzi tunaotakia heri hiyo kesho, na bahati nzuri nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano ametangaza kesho kwa upande wa Tanzania bara kutakuwa siku ya mapumziko.
Kabisa.
Maana yake ni nini? Maana yake wananchi wapate muda mkubwa kabisa wa kwenda kupiga kura kuanzia saa 12 asubuhi vituo vitakapofunguliwa mpaka majira ya saa 10 pale vituo vitakapofungwa kwa ajili ya kuhesabu kura. Mimi niombe tu wananchi, viongozi wa vyama vya siasa wafuate taratibu na sheria zile za tume. Mara nyingi wakati wa kuhesabu kura ndipo panapotokezea matatizo. Wajielekeze katika kufuata zile taratibu ambazo zipo na taratibu ambazo zinajulikana katika kuhesabu kura, kutangaza matokeo, lakini hata kukubali matokeo. Ikitokezea sitofahamu, basi wafuate zile taratibu zilizowekwa, kujaza fomu na kukata epili. Nadhani uchaguzi utakwenda vizuri, maana hakuna sababu kesho uchaguzi usiharibike. Kila mtu watapiga kura zao vizuri, na sisi tunasubiri kushangilia ushindi wetu wa kishindo. Na hapa sasa ndio itatoa taswira nzuri kabisa ya Chama cha Mapinduzi jinsi kinavyowajibika kwa wananchi wake ama kwa raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Comrade, umezungumza mengi, lakini nataka kujua kwa upande wa Chama cha Mapinduzi CCM ni mambo gani ambayo mnaoyaona na mkasema huenda mambo haya yakawa ni sababu ya Chama cha Mapinduzi CCM kushinda katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
Sababu ni nyingi, sababu ni nyingi ndugu mtangazaji, na hapa nikianza kuzitaja, sababu kubwa ni maendeleo.
Okay.
Ni maendeleo ambayo yamepatikana kwa kipindi kifupi tu cha awamu ya sita ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimekutajia, huwezi kwenda pahala hakuna zahanati, hakuna kituo cha afya, hakuna shule, hakuna huduma ya maji, hakuna barabara, hakuna miundombinu ya umeme. Leo bara kule unaongea umeme kwa shilingi 25,000 tu. Kwa maana hiyo hata sasa hivi upatikanaji, unajua Watanzania wengi ni wanajishughulisha na kilimo. Sasa serikali imejitahidi sana kupeleka pembejeo za kilimo kila pahala. Leo we shahidi tu, ukienda mikoa ya kusini ambao ni maarufu kwa kulima korosho, mbaazi na mazao mengine. Sasa hivi thamani ya mazao hayo yameongezeka, na aliyofanya ongeze thamani si mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka ile stakabadhi halani. Lakini ukienda maeneo ya kama ya kaskazini mwa Tanzania, mikoa ya Arusha na Moshi na wapi, umeona mazao ambayo yanakubali katika ukanda baridi kama China na mwingine, na hata nyanda za juu kusini. Kwa maana hiyo kilimo cha Tanzania kimeimarika sana na wananchi wengi ni wakulima. Lakini pia huduma nyingine zao za afya, kila unapokwenda unakuta kituo cha afya, unakuta zahanati na unapata huduma ya afya kwa usahihi. Lakini sasa hivi watoto wetu wanasoma kwenye mazingira mazuri kabisa. Rais Samia amejitahidi sana kuhakikisha anaweka mazingira mazuri katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanasoma vizuri. Lakini chengine uhuru. Rais Samia ama serikali ya awamu ya sita amejitahidi sana kutoa free of speech, watu wanazungumza, wanatoa maoni yao, wanasikilizwa, na kwa kweli Mheshimiwa Rais amekuwa yuko very willing katika kusikiliza kero na shida za wananchi. Sometimes bila hata kuwauliza wasaidizi wake. Unajua ukishakuwa rais lazima uwe na mtundu pia kwenye mitandao ya kijamii. Rais Samia yuko sana kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Humuoni kwa namba yake hii kama jina lake, lakini yumo. Huna utakapomkosa, anasikia mwenyewe direct kutoka kwa wananchi, na bahati nzuri akisikia anatekeleza hapo hapo. Kwa maana hata wasaidizi wake hawezi kumdanganya kwa sababu anajua kinachoendelea na kinachotokea. Kwa maana sababu hizi nilizoelezea na nyingi sana ambazo zimetekelezwa hususan maendeleo ya wananchi katika kilimo, afya, huduma ya jamii, lakini hata katika kuwawezesha wananchi kwenye mitaji, lakini pia kuondolea, tunasema kumtoa ndoo kumtoa ndoo mama kichwani, lakini pia uzazi salama, lakini kubwa zaidi kwenye elimu.
Kumtua kichwani. Okay.
Rais Samia amewekeza vizuri kwenye swala la elimu na nishati. Lakini unajua sasa hivi katika eneo moja ambalo lina Watanzania wengi yani tusema nyanda za kati, kuanzia unatoka Dar es Salaam unakuja mkoa wa Pwani kuelekea mpaka Dodoma. Umeona sasa hivi SGR inafanya kazi, imekuwa imerahisisha sasa watu wengi kupata usafiri wa haraka na rahisi, na bado Mheshimiwa Rais anaendelea vile vipande vilivyobakia kuelekea Kigoma na maeneo mengine ya kati ya nchi yetu. Kwa maana hiyo mimi sina mashaka kwa kazi nzuri iliyofanywa na Chama cha Mapinduzi chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini kwa usimamizi mzuri wa katibu mkuu wa chama Balozi Daktari Emmanuel John Nchimbi. Amekuwa kila wakati akionana na sisi wasaidizi wake kama watendaji. Juzi tu tulikuwa Dodoma, alionana na makatibu wenezi, alionana na makatibu wa chama ngazi wilaya, mkoa, wenezi wa wilaya, mkoa, ambazo hizi ndio injini za kiutendaji wa chama, na kazi nzuri inafanyika, na kwa kweli tunampongeza sana bosi wetu katibu mkuu wa chama kwa kazi nzuri anaoifanya kukiimarisha chama, na ndio maana ukikiona chama sasa hivi Chama cha Mapinduzi kinajiamini na kitaendelea kujiamini, na ndio maana tunasema wazi, na mimi hapa kama msemaji wa chama nasema kwamba CCM inajiamini, wala hatuhitaji huruma ya mtu. Tuna uwezo wa kusimama kwa maslahi zetu wenyewe kutokana na mifumo na kazi nzuri iliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa maana nahakikisha uchaguzi kule tunakwenda kushinda vizuri sana tu. Wananchi wamemkubali mama na kazi ya mama inaonekana.
Tutoke jijini Dar es Salaam, Comrade Hamisi Mbeto, turejee hapa Zanzibar, tuangalie yale ambayo tayari yanachomoza kwa upande hapa Zanzibar, na kwa kuangazia tu hapa hapa nyumbani Zanzibar, nizungumziaje kauli ya mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo kuwataka vijana waige mfano wa Karl Peters?
Naam. Mimi nadhani nilizungumza swala hili katika mkutano wa jimbo pale Dimani. Unajua unapokuwa kiongozi lazima ujifunze vitu vingi kabisa. Unajua siasa ni fani.
Ndio.
Usifikirie umetoka huko na fani zako nyingine ukaweza kwa siasa, kwa sababu siasa hususan kwa kiongozi wa umma. Kwa mfano Laite angelimsoma vizuri Karl Peters. Who's Karl Peters? This is guy is very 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 that's this guy. Huyu mtu bwana, very dangerous guy. He was very criminal. Karl Peters ni miongoni mwa agents waliotumwa na Wajerumani ama waliotumwa kutoka Europe kuja Afrika kulistudy bara la Afrika, kulichora na kupeleka information kule Europe. Hao wengi walikuja kwa sura ya missionaries kama watangaza dini, wengine wamekuja kama mfano wafanyabiashara.
Yeah.
His guy is very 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 dangerous guy. He was very criminal.
Okay.
Kwa sababu Karl Peters alipokuja hapa alisaini fake treatment tunaita. Alisaini mikataba hewa na mikataba ya udanganyifu.
Kataba hewa ile.
Alisaini kwa machifu, walitiliana saini, lakini waliwaua viongozi wengi wale ambao walionyesha resistance, wakiwemo kina Chifu Mkwawa. Karl Peters yeye miongoni mwa sababu kitu kinaitwa hichwa Scramble and Partition of Africa, kinyang'anyiro la kulinyang'anyia bara la Afrika na kuligawa.
Partition.
Baada ya kumaliza kazi hii, Karl Peters Akapeleka ramani nzima bara la Afrika, akapeleka wapi kuna nini na wapi kuna kitu gani. Sawa. Karl Peters yeye ikawa sosi sasa ya kufanyika. Kuna mkutano unaitwa Berlin Conference, walifanya wazungu katika mji wa Berlin. Mkutano ule na utaratibu wake ulikuwa mwaka 1884. Lengo lilikuwa ni kugawanya bara la Afrika, na ndio maana ukaona mpaka 85 ika bara la Afrika tayari lishagawanywa, na mwanzoni mwa na 90. Kwa sababu gani? Wakagawana, wakasema hivi, Ujerumani wakaitawala Tanganyika ama wakaichukua Tanganyika. Na ukisoma history, wakati wana penetration Wajerumani kuingia kwa kupitia Bagamoyo na maeneo mengine ya bahari, wakakumbana na resistance kubwa sana, akina Abushiri na akina Bwana Heri. Siku nyingine tutakuja hapa kuzungumza historia tu, mpaka walipofika interiors ndani katika wakati kuelekea Songea huko. Tulikuwa na vita vingi hapa, lakini kwa kuwa Karl Peters alikuwa ameshamaliza ile draft ya kuichora pamoja na zile treatment, wakawa hawana ile resistance kubwa. Lakini hata hivyo Afrika aligombania. Lakini Waingereza wakachukua Kenya, Uganda na Zanzibar, ikawa chini ya usimamizi wao, utawala wa kifalme. Lakini wenzetu kama ama watu kama Italy, wao wakaichukua Somalia, wakachukua Libya, sawa, na maeneo mengine. Wabelgiji wakajimilikisha Kongo na mataifa mengine, ushafahamu, wakajimilikisha.
Yeah.
Maana yake ni nini? Afrika iliingia kwenye madhila ya kutawaliwa, na si kutawaliwa tu, hapo sasa ndo ikaanza colonialism, ukoloni, na hapo sasa ndo ikaanza tunasema resource za Afrika zikaanza kuchukuliwa kupelekwa Europe, zikiwemo tunaita raw materials, yakaanza kupelekwa kwenda kuendesha viwanda katika nchi za Europe.
Okay.
Leo Europe unaona imeendelea, ile ina majengo, ina kila kitu. Sikusudi kutoa historia, lakini nawafahamisha vijana, hususan vijana, hali halisi ilivyo.
Hali halisi.
Ile Europe unaiona leo, maendeleo yale, tunavutika vijana kwenda kwao, majengo mazuri, ile imejengwa na rasilimali za Waafrika, zimetoka kwetu wakaimarisha nchi zao. Ukisikia mabadiliko ya viwanda duniani yametokana na resources za Afrika. Leo hii kiongozi wewe unakwenda kuambia watu waige mfano wa jambazi yule ambaye alioifanya bara la Afrika na Tanzania na Tanganyika iwe hivi. Sasa mimi kwa kweli namshangaa sana. Tulitarajia Othman Masoud awaambie vijana wa Afrika ama wa Kizanzibari waige mfano mwema wa kina Mkwawa hao walokufa kwa uzalendo kwa kugombania ardhi zao. Leo kina Patrick Lumumba hao waliuawa kikatili kabisa na viongozi wengine, lakini kina Jomo Kenyatta walifungwa kwa uzalendo. Leo unaambia watu mwige mtu alikuwa jambazi, alokuja akasababisha maafa, akasababisha Afrika na Tanganyika na Tanzania igawanywe. Leo nasema tu wasome nini pale? Wasome uhalifu, wasome mbinu za udanganyifu. Sasa kwa kweli mimi nadhani wenzetu wa ACT wajaribu kumseti kiongozi wao. Unapotoa mifano mingine haina maana. Ama mfano jingine, unapoambia vijana kwamba wakae tayari kwamba kujitokeza kwenda kufanya fujo uawe, alafu jambo lenyewe lipo kisheria kabisa. Wakati inapelekwa sheria mliko wapi? Si ndio ilikuwa zile tabia zao za kususia susia? Sheria imepita Baraza la Wawakilishi, na yeye mwanasheria, bahati mbaya na namsikitikia sana Mheshimiwa Othman Masoud, yeye alikamata msahafu akaapa kama makamu wa kwanza rais kulinda, kuhifadhi katiba na sheria za nchi zilizowekwa. Sasa kama tunahisi jambo hili zuri, njia pekee ya kukaa ni mazungumzo. Hakuna suluhisho linalotokea. Kitakachotokezea ni nini? Akilazimisha jambo ambalo halijapita kwenye utaratibu wa kisheria, kutatokea maafa. Huwezi ukafanya fujo, vyombo vya ulinzi na usalama vitakuachia. Kuna watu watapoteza roho zao, lakini na wewe ulioshabikia, uliochochea, utabaki kuwa salama.
Comrade, wakati hii kauli anaizungumza mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo, kutokana na umahiri wako kwenye siasa, unahisi hii ni kutokana na kuona tunasema yani ameshaanza kukata tamaa kuhusiana na wafuasi wa chama chake, ama ni kipi ambacho kilichompelekea kuweza kuzungumza kauli hii?
Mimi nadhani wameshaanza kukata tamaa. Na si hayo tu, wanazungumza vitu vingi vya kuchekesha. Kuna siku nilimsikia pia Jussa anazungumza dola ya Zanzibar. Mimi nikashangaa, akanazungumza sarafu ya Zanzibar. Sasa kiongozi wa kisiasa unapowapa elimu mbovu vijana, hawa vijana wanatakiwa wapewe elimu sahihi. Nikamwambia Zanzibar imekuwa na dola hiyo ikimiliki Tanganyika wapi lini? Zanzibar ilitawaliwa na Waarabu. Wakaja hapo wakatutawala. Wao ndo wakatawala maeneo hayo. Sisi watawala wetu wa kimila kina Mwinyi Mkuu. Huyo Said Said alipokuja hapa alimlazimisha Mwinyi Mkuu kusaini mikataba mbalimbali. Moja ilikuwa kuchukua ardhi zetu. Lakini leo ukisema Zanzibar ilikuwa na inatawala kote, hiyo Zanzibar ilikuwa kiongozi wake ni nani? Na historia haipingiki kwamba Waarabu walitoka Omani, walianzisha utawala wao rasmi mwaka 1832 hapa Zanzibar. Tena hapa ndio ikawa headquarter Zanzibar. Mtawala anaendesha Omani na Zanzibar. Walitoka Omani. Na nilisema siku zile hawa wenyewe Omani baada ya kumtoa Mreno kule kwao, maana wao wenyewe walitawaliwa kwa miaka 114 na Wareno. Wakaja kututawala sisi hapa, wakachukua ardhi zetu. Mfalme Said Saidi na waliotangulia wafalme wote 11 siku na ngapi, wakawa wanachukua ardhi za wazee wetu wanawapa makabila yao. Hili nani alijui? Alafu leo nataka kuwadanganya watu kama tulikuwa na sarafu yetu. Hivi Zanzibar tulitumia sarafu gani hapa? Hapa tulikuwa tunatumia rupia, si? Tulikuwa tunatumia sarafu ya Kiingereza. Hatukuwahi kuwa na sarafu ya Zanzibar yenye picha pale Mohamed Shamte ama picha Mwinyi Mkuu. Hakuna. Baadaye tukatumia tunaita East African, ilipoundwa East Africa Current Board, tukanatumia current ya Waingereza, maana Mwingereza ndo alikuwa anatawala Kenya, Uganda na Zanzibar. Tukanatumia East African Current. East African Current imekuja kufa baada ya kuvunjika bodi hiyo Afrika Mashariki mwaka 1966 ndipo tukaanzisha BOT, tukana current ya Tanzania BOT. Sasa kwa maana hiyo wenzetu wanapenda kutoa mifano kwa watu waliokuja kututawala. Sisi tunapata mashaka.
Okay.
Sisi tunapata mashaka. Ama chengine, unapowadanganya vijana, unapoambia Zanzibar tunataka mamlaka kamili, waambie tu sisi ACT tunataka tuvunje muungano, kwa sababu kwa mujibu wa mikataba ya kimataifa, kwanza fantastic kufahamu,
Ndio.
tulikuwa 64 tulikuwa tuna sovereignty mbili, yani nchi mbili sovereignty. Shafahamu? Tukaziua zote mbili, tukaunda sovereignty moja.
Moja.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio nchi kimataifa. Na kwa bahati mbaya hawaambii ndugu zetu kwamba huwezi ukawa memba wa FIFA, huwezi ukawa mwanachama wa Umoja wa Mataifa, huwezi kuwa mwanachama wa AU au OAU, huwezi kuwa mwanachama wa mashirika yote UNICEF na nini na nini kama hujawa ni sovereignty. Yale ni mashirika ama ni taasisi za Umoja wa Mataifa. Nchi ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zanzibar hatuwezi kusaini, kuna kitu kinachoitwa treaty. Treaty kusainiwa na nini? Na nchi. Zanzibar tunaweza kusaini tunaita MOU, Memorandum Understanding. Na ndio maana leo kuna nchi kama Taiwan, si unajua?
Yeah.
Taiwan ina kiti au Taiwan mwanachama wa FIFA, kwa sababu kutokana na sheria za kimataifa nchi ile ni China. Sawa. Kuna wapi Makao. Lakini njoo kwa Waingereza waliotutawala sie. Scotland wale si wapo? Wana uchumi na kila kitu, lakini umesha kumuona balozi wa Scotland hapa. Sasa kuna vitu wanadanganya watu kwamba hata tuwe na serikali 10, watu serikali 3, Hata tuwe na serikali 10 bado Zanzibar haitokuwa na sovereignty kwenye muungano. Mambo wanayodai wao ni kuvunja muungano. Tuvunje muungano, tuwe na Tanganyika mbali na Zanzibar mbali. Huwezi kuwa mwanachama wa FIFA kwa sababu FIFA ni shirika la kimataifa. Sasa haya hawaambii ukweli. Kwa maana hiyo wanapochochea kwamba tunataka mamlaka kamili, wawe leo waingie kwenye madaraka. Ili hivyo vitu vipate kwa mujibu wa sheria za kimataifa, lazima uwe nchi kamili, uwe na kitu Umoja Mataifa, uwe sovereignty. Si vitu ambavyo vya kuwaeleza kwa kweli vijana wao. Waeleze kwamba hili jambo kwa mfumo wa kiserikali, maana hapo lazima utofautishe. Kuna serikali na kuna state, nchi tofauti. Unaweza kuwa na serikali hata 50 hapa kama Marekani. Marekani unaitwa United States. Kuna state zile 52 nadhani, lakini sovereignty moja. Huwezi kusikia California ana ubalozi wake Tanzania ama Texas au Philadelphia, hakuna hicho kitu. Sasa wanawapa elimu vijana, wanawapotosha. Ukweli serikali, hata uwe na serikali 20 bado sovereignty inabaki kuwa moja. Na ndio maana mwenye mamlaka ya kusaini mikataba, na ndio maana kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano, Zanzibar inapokuwa na mahitaji yake inapitisha kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano, na waziri wa fedha wa Jamhuri ya Muungano ndiyo anakopa kwa niaba ya Tanzania. Kikija kwetu sasa, kile cha Zanzibar kinaletwa ndani wenyewe sasa, na kile kinachohudumia kwa upande wa Tanzania bara inaenda. Kwa maana hiyo, kauli zao, mifano yao wazi kabisa, wanakosa uzalendo wa kutaka kuuisha nchi. Huwezi kupiga mfano kina Karl Peters, huwezi kupiga mfano watawala waliokuja kututawala waliotoka Oman wakaja kutawala, au leo Fantastic unakataa Zanzibar kutawaliwa na watu kutoka Oman.
Sasa
Tukataa hili. Kama tunataka tuwatakase watukufu wetu, Zanzibar ikutawaliwa na wafalme kutoka Omani.
imetawaliwa.
Sasa unakwepa nini? Zanzibar hapa haijawahi kuwa na pesa yake. Zanzibar hapa haijawahi na kiongozi wake. Wala Zanzibar haijawahi kuitawala Afrika Mashariki kama indigenous au native wa Zanzibar wenyewe. Zanzibar ilitawaliwa na Waarabu, na hao Waarabu waliokuja ndio wakawatengeneza kina Tip Tip wao, watu wao wakawa wanafanya trades kuingia interior mpaka kufika Kigoma. Wao ndo hata ukiangalia historia ya mji wa Dar es Salaam, sio Waarabu wale waliojenga pale. Sasa vitu ambavyo utaka kuwaaminisha Wazanzibari uhuru wetu tumeupata 64. Na ndo maana yakafanyika mapinduzi, na niliwahi kusema hapa, Waingereza walitufanyia hadaa walipotengeneza katiba ile ya 61. Tulipokwenda Lancaster kudai uhuru, sisi tulitarajia tutafanya uchaguzi, tukishafanya uchaguzi wa 63 tukimaliza nchi atakabidhiwa Mohamed Shamte, lakini katiba ikasema kwamba mkuu wa nchi atabaki kuwa sultani. Mohamed Shamte atakuwa waziri mkuu. Waziri mkuu na mandate, unapofanya jambo lolote, hata uteuzi wako lazima urudi kwa mfalme. Hivi sasa tumepigana miaka yote kuondoa ufalme, leo tunakwenda kupiga nchi bado inapepea bendera nyekundu. Kwa maana wenzetu wajaribu kuambia hawa watoto wa Kiafrika, wa Kizanzibari, Washirazi wenzetu, sawa, kwamba Zanzibar ni nchi ya Wazanzibari wenye asili ya Waafrika. Tumechanganyika, hatukatai, watu wamekuja kutoka mataifa mbalimbali, lakini wasitafute kuscape kwamba nchi hii haikuwa na maendeleo. Waarabu wa Omani wametutawala zaidi ya miaka 104.
Haya.
Hapo nikumalizie, mji ulikuwa kutoka Shangani mpaka Darajani miaka yote mia ngapi? 104. Leo can you imagine, tuna miaka 60 tu, mji umeendelea kila pahala.
Mji umetanuka.
Hivi kweli unaona bora kule? Endelea bwana Fantastic.
Haya, wakati tukiwa tunaelekea ukingoni, dakika ni ya 40. Comrade, weekend hii tuliona ulikuwa na ziara kule Bububu pamoja na Dimani.
Ndio.
Tunataka kujua kwa ufupi tu kipi ambacho kilichoendelea katika ile mikutano.
Mikutano ile nilialikwa na viongozi wa majimbo. Kwanza nilianza jimbo la Kiembe Samaki, kulikuwa kuna Bape Days na kweli ilikuwa nzuri.
Okay, yeah.
Na niwapongeze tu wabunge na wawakilishi, waliandaa program kutembelea miradi ambayo walifanya kwa kipindi cha miaka 4. Wamefanya miradi mingi mizuri. Wameimarisha matawi, Tumeona matawi ya kisasa yamejengwa, lakini huduma za jamii kama maji, tumeona vituo vya afya, tumeona hospitali, lakini pia tumeona miradi inayotekelezwa na serikali kuu katika maeneo yao. Kwa kweli tunampongeza tena Rais Mwinyi. Kwa kweli kila jimbo bwana Rais Mwinyi kafanya jambo.
Hapo comrade unalizungumzia jimbo letu unajua eh?
Nakwambieni bwana, kwa kweli barabara kila kona, maji kila kona, mashule.
Naam.
Na bahati mbaya tukapata challenge kidogo kwenye skuli yetu ile ya G+3 inajengwa pale Chukwani.
Ndio.
Bahati nzuri tukazungumza na mtendaji wa wizara akanihakikishia kwamba kila kitu kinaenda vizuri na miaka 61 ya mapinduzi itafunguliwa. Lakini pia nikapata mwaliko na kwa kweli na mialiko 15. Yaani kila siku na mialiko
15.
Unguja na Pemba. Na leo mengine nishapigiwa imekuja tena, wananiomba nishiriki kwenye function zao. Tukenda jimbo la Dimani. Jimbo la Dimani na hivyo hivyo kulikuwa kuna mkutano wa hadhara na wao pia wamefanya vizuri. Tumetembelea miradi mingi ya barabara, ya maji, ya shule, lakini uwekezaji unajua kule kuna mambo mingi yanafanyika ikiwemo miji ya kisasa ya Dimani pamoja na Kisakasaka inayojengwa. Kweli Dr. Mwinyi amefanya kazi nzuri na wabunge wamejitahidi, lakini tulikuwa pia na mafunzo maalum kwa wenezi wetu ngazi ya mikoa, wilaya, majimbo, makatibu elimu malezi, hamasa, ili kuwekana mguu sawa, kwa kuwa tunakwenda Januari katika swala la daftari. Ili ushinde uchaguzi lazima uandae timu yako vizuri, lazima watu wajue majukumu yao. Kama jukumu letu la uenezi kuhamasisha vijana, kuhakikisha kama tunahamasisha kila kijana wa CCM daftari likija anakwenda kujiandikisha na kupiga kura. Lakini pia nikaalikwa tena kwenye kukabidhi vyeti katika madarasa ya itikadi, ilikuwa juzi katika jimbo la Bububu. Kwa kweli vijana walikuwa wengi, zaidi ya vijana 2000 walikuwa wamehitimu mafunzo yao, na nikakabidhi vyeti, na kwa kweli wana ari, na lile sasa linaenda kuongeza jeshi la kwenda kuhamasisha, kuhakikisha vijana wengi wanajiandikisha, lakini na wakati wa kufika kupiga kura tutaenda kupiga kura, na kesho pia na function nyingine Kwerekwe, na kesho kutwa kila siku nimealikwa na ratiba ngumu hapa kipindi hichi kidogo.
Okay. Okay, hongera katika hilo. Umegusia hapo daftari, lakini kwa kugusia gusia, mimi nataka uzame kiundani zaidi kwa sababu daftari hili linakuja kuanza bila shaka Februari, linaanza na litaanzia kule Micheweni Pemba, alafu litaenda mjini, badala hapo litakuja huku Unguja.
Mwanzo cheni ndio
Unawaambiaje vijana wa Chama cha Mapinduzi kujitokeza kujiandikisha
mimi niwaombe kwanza vijana wetu watumie fursa hii. Watumie fursa hii. Kama hujajiandikisha utaweza kupiga kura, na kama unaunga mkono kazi nzuri iliyofanywa na Dr.
kabisa?
Samia, kazi nzuri iliyofanywa na Dr. Mwinyi, basi hakikisha unaenda kujiandikisha na siku ikifika unapiga kura. Na hapa nitoe wito tu kwa vijana wetu na viongozi wetu wa ngazi zote, kuanzia mabalozi wetu, kwa sababu binadamu haishi mbinguni. Tunaishi kwenye mitaa, miji. Kuhakikishe kila kijana aliyetimiza umri na sifa akajiandikishe ili tukapige kura. Na mimi nawaambieni kwamba tukifanya hivyo vizuri, tukiandikisha vizuri na tukisubiri wakati wa uchaguzi, tukihamasishana tukaenda kupiga kura, sina wasiwasi, fantastic, CCM inaenda kushinda zaidi ya 85% Dr.
Okay.
Mwinyi.
Kwa kumalizia comrade, nilipata nafasi ya kuona kiji video fulani hivi barabara ya Micheweni ile mpya ambayo imetengenezwa, na kulikuwa kuna kijana anawauliza wenzake, hapa ni wapi jamani, nani anaweza kunijua kupajua? Na tumekuwa tukiona vitu kama hivyo, lakini hata unapokaa kwenye baadhi ya watu maskani maskani, watu wanasifia hata hizi njia za Dr. Hussein, hizi barabara ambazo, lakini mtu anajua kabisa Dr. Mwinyi amefanya mambo mazuri na yeye mwenyewe pia anayaposti, lakini kutoka hivi akazungumza anaonekana kama yani kuna elimu gani hawa wapewe?
Hivi fantastic. Siku ambayo mpinzani wako akikusifia, si lazima utajiuliza.
Ndio.
Na nakwambia bwana, hawa ACT hawana hoja hata moja, matusi tu.
Ndio.
Hata ukienda kwenye mitandao ya kijamii, wewe utaeleza jambo la hoja la msingi, watatukana tu kule. Sababu kazi aliyofanya Rais Mwinyi inaonekana. Na ndio maana nakwambia wananchi wa Zanzibar wameshaamua kumpa kura.
Ndio.
Jana nilikuwa na waandishi pale ofisini kwangu wa Uhuru, wamekuja kunihoji. Safahamu, wataandika tunakwenda kwenye uchaguzi, tayari tuna mtaji wa 80%. Mtaji wetu ni nini?
Mtaji wetu ni utekelezaji wa ilani na miradi iliyotekelezwa ya maendeleo na Dr. Mwinyi. Mwe mfano nikwambie fantastic. Nchi yetu hii ina mtandao wa barabara wa kilomita 1345. Dr. Mwinyi ameshajenga takriban kilomita 800. Nusu na robo yote kishamaliza. Kila pahala. Sasa hujui Dr. Mwinyi kabakisha wapi? Ndio maana nakwambia miaka 6 inayokuja Rais Mwinyi kutumia miaka 10, nadhani atajielekeza zaidi kuimarisha uchumi zaidi na kujenga nyumba za maendeleo, kwa maana miundombinu ya barabara, bandari, viwanja vya ndege. Na hapa sasa nichukue fursa niwape taarifa rasmi wananchi wa Pemba kwamba mwishoni wa Disemba hii, mwanzoni wa Januari, ujenzi wa barabara yetu kutoka Chake kwenda mkoani utaanza, na ujenzi wa airport ya Pemba itaanza.
Ndio. Okay.
Itakwenda sambamba na kwa Unguja kuanza ujenzi wa barabara yenye kilomita 13 kutoka Kisauni mpaka Fumba, na barabara ya kutoka Tunguu mpaka Kizimkazi na Makunduchi yenye njia 4 yenye taa kutoka Tunguu mpaka Makunduchi uje kuiona. Kwa maana hiyo waendelee kuwaona mambo makubwa na mazuri, lakini pia niwaambie ujenzi wa bandari sasa ya makontena pamoja na kago nyingine kule Mangapwani inaenda kuanza rasmi. Tumeshaanza bandari ya gesi na mafuta kule Mangapwani, sasa hivi tunaelekea kwenye ujenzi wa ukuta wa makontena wengine. Kwa maana hiyo nachotaka kuambia kwamba mtaji mkubwa CCM tunakwenda nao kwenye kampeni hizi ni kazi iliyofanywa na serikali ya awamu ya 8 chini ya Dr. Mwinyi, kazi nzuri iliyotukuka. Na ndio maana sisi hapa tunaweza tukakaa kutwa, tunayo ya kuyazungumza kila sekta. Leo Dr. Mwinyi amejenga vituo vya afya vidogo vidogo 174 kwa wakati mmoja. Nani anaweza hivyo? Kwa maana hiyo fantastic, sio na wasiwasi. Kikubwa tunakuwa vile tu, wengine wanasema we have the very confidence and self determination according his good job has done Dr. Mwinyi and is continuing to do good job for our peoples and our countries.
Tumekamilisha comrade kulingana na muda wetu, lakini nina swali la kichokozi hapa. Comrade, uliwahi kuwa mwalimu wa historia?
Of course, mimi nimepata A bwana.
Ndio maana.
O level nimepata A ya historia.
Maana hapo ulikuwa unaniambia mambo ya Scramble of Partition, sijui Berlin Conference. Mimi ni vitu ambavyo nimevisoma sasa hivi nimeshavisahau. Yaani mtu akinitajia ndo navikumbuka.
Nitakupa paka Anglo Agreement zipo hapa.
Naomba nikushukuru sana.
Asante sana.